Karibu kwa mara nyingine katika safari ya mafanikio ya utekelezaji wa mpango wa uboreshaji wa elimu ya awali na msingi, yani BOOST. Leo hii kamera za mpango wa BOOST zinaanza kuelekezwa katika mkoa wa Singida kwenye upepo mwanana kutoka Ziwa Kindai na Singidani na kumaliziwa katika mkoa wa Tanga maarufu kwa jina la Waja Leo Kurudi Majaliwa. Tunaanza kwa kubisha hodi katika mkoa wa Singida.
Kwenye mkoa wa Singida tuliletewa jumla ya shilingi bilioni 9 milioni 24 na laki 8. Shule mpya tulikuwa na jumla ya shule mpya 12 kwenye mkoa wa Singida ambazo tulijenga jumla ya madarasa 110, lakini tulijenga matundu ya vyoo 171 na nyumba za walimu 2 kwenye mkoa wa Singida. Jumla ya wanafunzi 13,275 walinufaika na elimu ya awali na msingi. Sasa uzuri wa mradi huu ni kwamba kwenye mkoa wa Singida tunazo halmashauri 7 na kila halmashauri ilipokea fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa BOOST. Kwa mfano, Singida Manispaa ilipokea bilioni 1.3.
Fedha hizi zimesaidia kujenga shule mpya mbili ambayo imeanza mwanzo mpaka mwisho kabisa na zimeshakamilika na zote zimeshasajiliwa. Lakini vile vile shule tano za msingi zimeongezewa miundombinu. Kwa mfano, shule ya kwanza katika shule mpya hizi mbili inaitwa shule ya msingi Imbele. Shule ya msingi Imbele ndio shule ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alitumia kufungua mradi wa BOOST wakati alipofanya ziara yake hapa Singida.
Mradi huu ni kwa niaba ya miradi mingine yote kama hii. Chini ya mradi huu kuna miradi miwili mikubwa hapa. Kuna BOOST ambayo inajenga shule za msingi, lakini kuna SEQUIP inayojenga shule za sekondari. Sasa shule mnazoziona pale zimejengwa Tanzania nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, wazazi wenzangu, watoto wetu pata elimu.
Baada ya kuanzishwa kwa mradi wa BOOST, tumeweza kujenga shule mbili mpya. Kwa hiyo shule hizi mpya mbili zimeweza kupunguza tatizo kubwa sana la mdondoko. Wanafunzi wengi wameamua kurudi shuleni, lakini ufaulu sasa hivi tumejipangia kuweza kuwa na ufaulu mzuri, ambapo katika darasa moja sasa katika hizo shule mpya ambazo zimejengwa pale kata ya Muhanga pamoja na kata ya Minga, zimeweza sasa tunakuwa na watoto 45 kila darasa, na mwalimu atakuwa na uwezo mzuri wa kufundisha na anaweza watoto wakamuuliza maswali, lakini pia akaweza kuwasaidia kadri ya uwezo wake katika kipindi ambacho amepewa.
Kupitia mradi wa BOOST tumepokea jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 493 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule hii mpya. Tumefanikiwa kujenga madarasa 16 yakiwepo 14 ya shule ya msingi na madarasa mawili ya shule ya awali. Tumeweza kujenga matundu 24 ya vyoo. Katika mradi huu tumefanikiwa kuondoa changamoto kutoka shule mama ambayo ilikuwa imezidiwa na msongamano wa wanafunzi.
Katika shule ya msingi Minga kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Kulikuwa kuna changamoto ya kwanza ambayo ni tulikuwa tupo kwenye msongamano wa wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma. Kwa mfano mwalimu akafundisha, akimaliza hatuelewi kutokana na msongamano wa wanafunzi wengi. Kwa sasa tunasoma katika shule ya msingi Mbele ambayo kuna wanafunzi watatu watatu katika dawati moja, tofauti na kule Minga ambayo tulikuwa tunakaa wanne.
Tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu na bibi yetu kwa kutujengea shule mpya. Walimu wetu wanatufundisha vizuri, tunaelewa, tunakaa watatu watatu, tunasoma kwa amani.
Shule kwa mfano shule ya msingi Imbele iliyoko manispaa ya Singida, kiwanja kile kiko katikati ya mji, lakini mtu alitoa free of charge, familia ya Imbele, na ndio maana tumechukua hilo jina la kukumbuka. Ametoa kiwanja chake very free. Kwa hiyo ndio maana nasema kulikuwa na ushirikiano, wananchi wamepokea mradi vizuri, ndio maana tukapewa kiwanja, lakini hata kwenye kazi wamefanya vizuri, lakini pia wametusaidia kwenye ulinzi wa vifaa, tukupata wizi wa aina yoyote kwenye vifaa na vimeenda. Lakini pia na shukrani za pekee ziende kwa mafundi. Mafundi wetu wamekuwa waaminifu sana.
Kwa upande wa shule salama, hapa tunatekeleza mpango huu kwa kuwa na vitu kama vile tuna klabu ya ushauri nasaha na unasihi ambayo inasaidia wale wanafunzi ambao wameshakata tamaa. Vile vile tuna sanduku la maoni, kuna changamoto za watoto hawawezi kujieleza, basi kwa kupitia hilo sanduku anaweza akaandika matatizo yake aliyokuwa nayo, anaweza kutumbukiza mle. Siku ya Alhamisi huwa tunayafungua asubuhi, mwalimu wa ushauri nasaha tunao wa kiume na wa kike, wanachukua yale maoni ya watoto na kuweza kuyafanyia kazi, kuwatatulia matatizo waliyoko nayo. Vile vile tuna UWAWA ambao ni umoja wa wazazi na walimu shuleni.
Tunamshukuru sana mama kwa kutujengea shule ya msingi Imbele. Tutasoma kwa bidii na tutajitahidi katika masomo yetu na tutafaulu vizuri katika masomo yetu.
Kwa kweli binafsi nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa sana kwenye tasnia hii ya elimu. Serikali iendelee kutenga fedha, kutafuta fedha kwa ajili ya kuendelea kuhudumia eneo hili la msingi ili kuwe na ile learning environment na mwisho wa siku tuweze kupata wataalamu wazuri na wabobevu katika elimu.
Sisi kama manispaa tumejipanga pia kwa mapato yetu ya ndani kuweza kumalizia viporo kwenye shule zingine ili kuwa na mazingira bora kwa ajili ya wanafunzi, lakini tuna pia boresha miundombinu ya walimu, kujenga nyumba za walimu kupitia mapato ya ndani ili walimu hawa waweze kufundisha kwa ukaribu na kuwa na mazingira bora ya kazi.
Shukrani pekee haitoshi kwa mkoa wa Singida. Tutatumia neno anayoita pay forward. Pay forward maana yake ni kwamba badala ya mtu kumwambia asante, unachukua kile kitu alichokufanyia kizuri na wewe unakifanya kwa watu wengine na wengine wanakifanya kwa watu wengine. Kwa maana kwamba tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta mradi huu. Lakini sasa hizo shukrani badala ya kusema asante, wanafunzi ukiongea nao wamesema sasa wao wanaenda kusoma kwa bidii. Tumeongea na walimu wanaenda kusema mwaka wanaenda kufundisha kwa bidii yote kwa sababu ofisi zao ni nzuri, mazingira yao ni mazuri. Na wazazi tumeongea nao, nao wameahidi kwamba kuonesha shukrani kwa daktari wetu Samia Suluhu Hassan, wataruhusu watoto waende shule. Mambo ya kuzuia watoto, mambo ya kuwezesha watoto sasa yatakoma, hiyo haitakuwa shukrani kwa rais. Kwa hiyo tunatarajia mabadiliko makubwa kutegemea na mradi huu wa BOOST katika mkoa wa Singida.
Ni wazi kuwa mafanikio ya mpango wa BOOST yamedhihirika katika mkoa wa Singida. Sasa tunakaribishwa katika mkoa wa Tanga.
Kwanza ni shukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kujenga miradi mbalimbali ya kuboresha elimu. Na sisi kama halmashauri ya mji Handeni tulipokea jumla ya shilingi bilioni 1.4 kujenga miradi mbalimbali ya elimu msingi. Mafanikio ambayo tumeyapata katika mradi huu wa BOOST, tumepata shule mpya mbili zenye mikondo miwili miwili. Kwa hiyo halmashauri imefanikiwa kwa fedha hizi za BOOST kupata shule mpya mbili, na hizi zote zimekamilika. Tumepunguza mrundikano ambao ulikuwepo. Sasa hivi watoto watasoma katika shule yenye mikondo miwili na tatizo la mrundikano utakuwa umekwisha.
Shule hii mpya imekuja kwa mradi wa BOOST ambapo tulipokea shilingi milioni 540,300,000 ambazo tumejenga madarasa 14, yani shule ya mikondo miwili.
Kwa ajili ya darasa la kwanza hadi la saba. Tukajenga madarasa mawili ya awali kwa ajili ya elimu ya awali. Tukajenga jengo la utawala lenye ofisi ya walimu. Pesa hiyo imetuwezesha kujenga matundu 10 ya wavulana, matundu 10 ya wasichana pamoja na kichomea taka chao na matundu 6 ya awali. Vile vile fedha hiyo imetuwezesha kutupatia furniture za ndani ya madarasa. Kwa mfano shule nzima hii tuna madawati 280. Vile vile tumeweza kufunga mabembea kama yanavyoonekana kwa ajili ya wanafunzi wa awali.
Na katika shule yetu ya msingi Chanika tulipokea fedha milioni 540 na laki 3 kwa katika mradi wa BOOST, na fedha hizo zilitumika katika kujenga madarasa 16 ambayo madarasa ya darasa la kwanza mpaka la saba ni madarasa 14 na madarasa mawili kwa ajili ya elimu ya awali. Katika shule ya msingi Chanika tulikuwa tuna changamoto ya wingi wa wanafunzi. Tulikuwa tuna wanafunzi zaidi ya 2400. Ndipo serikali ilipoingilia kati tukapata mradi wa BOOST ambao ukatujengea shule nyingine ambayo ni shule ya msingi Mdoe. Tutatenga wanafunzi katika sehemu mbili, 1300 watahamia katika shule ya msingi Mdoe, 1300 wengine watahamia katika shule ya msingi Chanika.
Lakini kwa kupata shule hizi au kuongeza madarasa haya katika shule 7, maana yake tunategemea kupandisha ufaulu. Mwalimu atakuwa na nafasi kubwa sana sasa ya kusaidia wanafunzi wachache kuliko ilivyokuwa mwanzo kufundisha wanafunzi 150 mpaka 200 katika darasa moja. Na tunategemea miradi hii idumu kwa muda mrefu kwa sababu imejengwa katika ubora mkubwa. Mimi ni afisa elimu mzoefu, hatujawahi kujenga madarasa kwa kulalisha matofali. Kwa kuwa tumelalisha matofali na nadhani sustainability ya ujenzi huu utakuwa wa muda mrefu. Na sisi tumekadiria kuanzia miaka 60 kwenda mbele. Lakini kwa nini tunasema madarasa yatadumu? Tumesimamiwa viwango na mafundi bora. Kwa maana hiyo, kwa kushawishika kwa jamii, sasa hivi shule zetu zinaonekana ni mpya kabisa na watoto wanavutika kwa yale madarasa ya elimu ya mfano kwenda kujifunza. Na mimi naamini kwa jinsi tulivyoyajenga, tulivyoweka vielelezo vya elimu, hakuna mwanafunzi atakayemaliza elimu ya awali au darasa la pili bila kumudu stadi zile za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Kwa kweli tunashukuru sana kwa mradi huu ulioletwa na Mama Samia. Changamoto tulizokuwa tunazipata hapa shuleni kwetu ni watoto kusongamana ndani ya darasa, kunasababisha hata mwalimu asiwe anafundisha vizuri na kuwatambua watoto wote kwa sababu ya msongamano. Pia kupitia huu mradi wa BOOST tunashukuru sana. Hapo nyuma wanafunzi walikuwa hawaji shule kipindi wanapoingia period, kwa sababu walikuwa hakuna sehemu ya kuhifadhia wanapoenda chooni kujistiri. Lakini kwa sasa tunashukuru haya madarasa umetuletea sehemu ya kuhifadhia watoto wa kike wanapoingia kwenye period, wana sehemu ya kujisaidia, wanatoa na kuweka kwenye sehemu maalum na kwenda huku na baadaye kurudi darasani kuendelea na masomo tofauti na hapo mwanzo.
Ushiriki wa wananchi, walishiriki kwa kiasi kikubwa. Walianza kuchimba msingi, wakaja kwenye matundu, kwenye mashimo ya vyoo, walishiriki kwa kiwango kikubwa. Tunahakikisha tutaitunza shule vizuri. Tumeanza kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia tutaendelea kuitunza, yani watoto wawe makini na shule yetu ambayo ipo hapa.
Tunashukuru sana kama shule ya msingi Chanika. Pia tunamshukuru mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunampenda sana na tunaomba aendelee na ushirikiano huu.
Shukuru mbunge wetu, tunamshukuru diwani wa kata hili, na kikubwa zaidi wananchi wa eneo hili wamepokea kwa mwitikio mzuri na wako tayari kwa mradi mwingine na kutunza miundombinu ya hapa, na hata kwa mradi mwingine ambao utakuja hapa wako tayari, wana moyo na wameamka na wameona kwamba kweli serikali yao inawajali.
Nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili na kutupunguzia adha ya watoto wake. Watoto wao walikuwa wanakaa muda mrefu darasani huku wakipumulia na hewa ambayo sio nzuri. Lakini na wananchi pia nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu wametusaidia mengi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa umoja ambao tumeanza nao, hata miradi mingine ambayo tunaendelea nayo ya serikali kuu, miradi yetu itakamilika kwa wakati kwa sababu elimu tunatoa na utekelezaji tunafanya kwa pamoja.